Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia kwa dakika hizi chache nilizopata, nichukue nafasi hii pia kuwaambia Watanzania kwa baadhi ya mambo yanayoendelea. Tuendelee tu kuwa wavumilivu, tuangalie hiyo sinema ambayo haijawahi kutokea katika nchi yoyote ile duniani, kwamba spika unaambiwa wafukuze wabunge 19 wanawake, halafu unauliza kosa lao nini? Unaambia kosa lao ni kwa sababu waliitikia wito wako wa kuja kuapishwa kwako, halafu na wewe ukawaapisha. Hivi duniani kote mliwahi kuona wapi kitu kama hicho? Kwa sababu kwa njia ya wale na wengine wanaofanana nao, yani kwa maana ya viti maalum, ruti yao kwa spika ina ruti mbili. Njia moja ni tume ya uchaguzi kuniandikia na kusema hawa wanastahili kuwa wabunge, Mheshimiwa Spika, waapishe. Na huo ndio utaratibu, na utaratibu huo ulifuatwa, nikawaapisha. Upande wa pili ni kwamba majina ya wanaoapishwa hapa kwa njia hiyo huwa yanakuwa yamepita kwa kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Gazeti la serikali lilikwisha watangaza kwa kuwaorodhesha kwa majina mmoja mmoja katika hao 19. Kwa kuwa hayo yametekelezwa ipasavyo na spika naye kawaapisha, halafu mtu mwingine anasema kosa la hao ni wewe kuwaita na kuwaapisha, kwa hiyo wafukuze. Hivi na mimi si nitaingia kwenye Guinness Book, spika wa ajabu kabisa ambaye hajawahi kutokea duniani, kuwafukuza wabunge kwa kosa la kuwaapisha. Kwa hiyo tamthilia, siku hizi Watanzania wanapenda tamthilia. Kwa hii nayo tamthilia, tuendelee tu kuiangalia inavyokwenda. Lakini kwa ajili tu ya wananchi, ufuatiliaji wa jambo hili kama lina walaki ni mahali, sio kwa spika, nalo lina ruti mbili au zaidi. Ruti moja kufuatilia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu wao ndio wanaratibu masuala yote ya uchaguzi na kuniletea majina mimi. Mimi sio kazi yangu, akichaguliwa mbunge wa Rorya, mimi mbunge niende Rorya nikaanze kuuliza watu huyu ndo amechaguliwa, huyu imekuwa mimi nakaa hapa hapa Dodoma, mimi nitaletewa na tume. Kwa hiyo majina yote nilioletewa na tume nimeshayafanyia kazi, tumeshayafanyia kazi, na kwa upande huo hakuna shida. Ruti ya pili, kama jamaa zetu wanasahau, ni mahakamani. Mahakama ndio inaweza kuniambia, Mheshimiwa Spika, kuna walakini kwa mbunge ABC, kwa hiyo chukua hatua hii. Hakuna ruti nyingine kwa kosa hilo, labda kama kosa jingine, kosa la kwamba kwa nini waliapishwa. Sasa wewe ulitakaje? Bahati mbaya wameapishwa au bahati nzuri wameapishwa. Kwa mengine tamthilia tuachie wenyewe ziendelee kama kawaida. Ruti hizo mbili ndizo ambazo kama hawafahamu utaratibu zinaweza zikawasaidia kuweza kutatua baadhi ya matatizo yao ya ndani ambayo mimi si shughuli yangu kuendelea nayo. Vinginevyo niseme wabunge wote ambao wameapishwa, wote endeleeni na kazi zenu za kibunge popote pale mlipo, na sisi tunaendelea. Tuna ukarabati mkubwa tunaofanya ndani ya ukumbi wa bunge na baadhi ya maeneo. Itakapofika tarehe 2 mwezi Februari 2021 tutakuwa tumemaliza ukarabati na kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Vitendea kazi tumekwisha kuwapa, vikiwemo kama hivi ambavyo tumewapa wabunge wapya, lakini tunahakikisha kwamba kila mbunge ana katiba, ana kanuni, ana sheria mbalimbali za msingi za uendeshaji bunge na mambo mengine kadhaa ambayo yanapelekea utendaji wake wa kazi ya bunge kuwa mzuri zaidi. Tutakapofika hapa Februari, tutaanza kwa wiki moja na mjadala wa hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa hapa bungeni wakati akiuzindua Bunge la 12. Hotuba ile ni nzuri, ni nzuri sana, ni dira. Kwa hiyo Watanzania wengi watapenda kusikiliza wabunge wakichambua mwongozo ule na kuwekea utaratibu wa namna ya utekelezaji wake na namna ya ushauri ambao tunapaswa kuishauri serikali katika kuelekea kutekeleza uono wa Mheshimiwa Rais wetu kwa miaka hii mitano inayokuja. Lakini pia wiki ya pili tutakuwa na mjadala kuhusiana na mipango ya serikali ambayo itapelekea kutengenezwa kwa bajeti ya mwaka wa fedha unaofuata 2021 2022. Mjadala huu wa mipango ni muhimu sana kwa sababu mipango itakayojadiliwa na kupitishwa na Bunge ndio itakuwa msingi wa utengenezaji wa bajeti ya 21 22. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge kokote kule mliko, tuendelee kushirikiana, na niwakumbushe waheshimiwa wabunge wa leo kuna mambo ya kujaza, kuna fomu za kujaza kuhusiana na masuala ya maadili, na hizo nazo katibu wa bunge mtashirikiana naye ili muweze kuzitekeleza. Vinginevyo, ndugu zangu wote ambao tumekusanyika hapa, niwatakie kila laheri katika mwezi huu wa Disemba. Muwe na mwisho wa mwaka mwema, muwe na Krismasi njema, lakini pia niwatakie heri ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nisiwasahau waheshimiwa wabunge wenzangu, wabunge wenzetu ambao mmebahatika kuwa hapa, karibuni sana nyumbani kwenu. Na mimi nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kuwepo hapa jioni ya leo. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya wabunge wawili wapya wasomi ambao wamejiunga na kundi hili la wabunge wa bunge hili la 12, Dr. Gwajima na Dr. Chamuriho. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uteuzi wake kutokana na mamlaka alionayo kikatiba ya kuteua baadhi ya Watanzania wenye sifa mbalimbali na kuwapa nafasi ya kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Safari hii ametupatia wasomi wabobezi hawa wawili, na sote tunajua kabisa kwamba wana uzoefu mkubwa na watatusaidia sana, na kwa maana hiyo sisi tuwaahidi ushirikiano wa kila aina. Tutajitahidi sana tuifanye kazi yenu iwe nyepesi zaidi, na tunaendelea kuwaombea Mwenyezi Mungu yale tuliyotangaziwa toka ofisi ya Rais asije akabadilisha mawazo kati ya sasa na saa 3 kamili kesho asubuhi, ibakie vile vile. Na Mungu akijalia basi tutakuwa wote pale Chamwino tukiona na kushuhudia jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anawakabidhi majukumu mengine mazito zaidi. Niwaahidi ushirikiano kwa hayo pia yanayokuja. Pamoja na pongezi nyingi kwenu, lakini sisi Watanzania pia tumeshuhudia mchana wa leo kule Zanzibar akiapishwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ningependa kutoa salamu nyingi sana kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, lakini pia pamoja na aliyeapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa kule Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad. Uapisho ule unathibitisha tu yale ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliyazungumza baada tu ya kuapishwa kuwa rais kwenye uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma kuhusiana na uchaguzi wa tarehe 28 Oktoba mwaka huu, ambapo alisema kwamba sasa uchaguzi umeisha, na akarudia mara tatu kwamba sasa uchaguzi umeisha. Kutokana na kuisha kwa uchaguzi, ndiyo haya yote yanayoendelea mnayoyaona. Bunge linazidi kuimarika kwa kupata wabunge kwa idadi ambayo inatuwezesha kuendesha shughuli zetu bila mashaka yoyote. Serikali inazidi kuundwa, na kule Zanzibar kama nilivyoeleza, Baraza la Wawakilishi tayari linaanza kufanya kazi zake, na sasa makamu wa kwanza wa rais amechukua kiapo chake pamoja na wateuliwa kutoka kwenye chama chake cha ACT Wazalendo. Na hapa kwetu tumeshawapisha wabunge wengi wengi wengi, mpaka tutakapoanza Februari tarehe 2, 2021 tutawapa idadi kamili na tutawapa na takwimu kadhaa za bunge la 12. Wengi wanataka kujua kama bunge hili ni la wazee au la vijana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.